Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda, ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote,
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Bwana, tunakuja mbele zako. Hii ndiyo tamaa ya mioyo yetu Bwana, tukuabudu, tukufahamu, tukuelewe Mfalme, tuishi ndani yako, tuishi weponi mwako milele na milele. Bwana, tunaamini u pamoja nasi, tunakaribisha uwepo wako uwe pamoja nasi Mfalme. Bwana, kuwa nasi tunapoanza ibada hii, tulinde, tuhifadhi Mfalme. Tunaomba baraka zako, tunaomba utuonyeshe njia zako. Tunataka kuishi uweponi mwako Mfalme. Tunataka kuwa mwanga wa dunia hii Mfalme. Tusaidie Yesu, bila wewe hatuwezi, bila wewe tutashindwa, bila wewe tutakufa Mfalme. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi Bwana, bila wewe hatuwezi Yawe, Yawe.
Tunakuhitaji Mwana wa Mungu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Hatutaweza lolote, hatutaweza, hatutaweza.
Tunahitaji uwepo wako Bwana, tunataka kuishi uweponi mwako Bwana.
Tunakuhitaji Mungu wetu, shuka, shuka, shuka katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus.
Hallelujah. Amen. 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 And amen. Weka mikono yako pamoja, mshangilie Bwana. Amen. Yeye ni mwingi wa rehema, anatupenda. Amen.
Amen.
Amen. Tungependa kukaribisha watu wote wanatutazama online. Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili. Tunapoenda kumsifu Bwana, tunapoenda kumwabudu Bwana, jiunge pamoja nasi. Tuseme yeye anaweza na hakuna mwingine kama yeye. Amen. Weka mikono yako tena pamoja, mshangilie Bwana. Amen. Makofi kwake Yesu.
Asante Yesu. Hey, hey. Haya, haya.
Haya, cheza kidogo tena. Hey, hey. Shangilia Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote, anaweza yote Yesu, atakushindia, kushindia Yesu. Oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote, anaweza yote Yesu,
Bwana asifiwe. Karibuni. Asante sana Praise and Worship. Tutaanza ibada yetu na maombi. Kwa hivyo ningeomba tu tuinamishe nyuso zetu ndiposa tukaweze kufungua na maombi. Na tuombe. Asanti Mungu wetu Baba kwa sababu ya siku njema ambao Mungu Baba umetupa. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu ya ulinzi wako, umetulinda, umekuwa na kila mmoja wetu. Mungu wetu Baba umetuongoza vyema, umetubariki wiki mzima, umekuwa na kila mmoja wetu. Na Mungu Baba, tuomba uwe pamoja nasi tunapoanza ibada hii ya siku ya leo. Tumekualika uwe pamoja nasi, tumekualika uwepo wako uwe pamoja nasi. Tumekualika Mungu Baba utuongoze katika hali zote Mungu wetu Baba. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu ya ibada ya pili. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu ya ibada ya kwanza, umekuwa nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Tunapoanza, tuanze na wewe Mungu wetu Baba. Tutakushukuru Mungu wetu Baba tukiona ibada ya ikifika mwisho ukiwa pamoja nasi, tutakusifu na kukushukuru na tukisema ya kwamba Mungu wetu Baba unastahili. Na ukabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako atakayehudumu mahali hapa, na mkabidhi uwe pamoja naye, umsimamishe zaidi mchungaji atakayesimama mbele yetu siku ya leo, uwe pamoja naye, na zaidi Mungu Baba akawe wa baraka kwetu. Ninakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tuanze na wewe, tukiona mwisho tutakushukuru Baba na kusema ni asanti. Bariki watazamaji wetu ambao Baba wako manyumbani, uwabariki, uwape uwepo wako, na zaidi Mungu Baba uwabariki wakiwa mahali popote walipo. Tunakushukuru Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunataka kujikabidhi mikononi mwako tukiamini ya kwamba utatuongoza na utatulinda. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu Baba nimeomba. Amen.
Tutaungana pamoja
Asanteni kikundi cha kusifu na kuabudu. Kwa kweli Mungu wetu anatosha, agano lake ni kamili. Kile ambacho tunaangazia leo linahusiana na wimbo ambao tumewimba ya kwamba Mungu wetu anatosha. Kama kanisa tumekuwa tukipitia kitabu cha waraka kwa Waebrania, na leo tuko katika mlango wa saba, na tutapitia mistari yote 28, lakini nitaangazia na kusisitiza mistari kadhaa. Kwa hivyo leo tutazungumzia jinsi ambavyo Kristo anatosha. Christ is enough, and it is in the book of Hebrews chapter 7, Waibrania, waraka kwa Waibrania mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 28. Ni somo refu, lakini mtanikubalia nisome mistari hiyo yote kwa sababu sitapata nafasi ya kupitia mistari yote. Nitaangazia mistari kadhaa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Walawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kwamba kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vyake baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani, wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo tuwamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo. Maana wale Makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa, wala hata gairi, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii akawa kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, asiyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbinguni, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivyo mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati lilimweka mwana aliyekamilika hata milele. Mistari ambayo tumesoma inakamilisha mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 28. Kile ambacho tutazungumzia leo ni ukamilifu wa Kristo, ama Kristo anatosha. Christ is enough. Ikiwa haujakuwa ukisikiza mahubiri ya hapo awali, nitarejelea mambo kadhaa. Hebu na tufahamu makuhani ama kuhani ni nani? Makuhani walikuwa watu ambao Mungu alikuwa amewatenga ili waweze kufanya kazi ama waweze kusimama baina ya wana wa Israeli na Mungu. Hao ndio watu ambao walikuwa wanatoa dhabihu ama kafara kwa sababu ya makosa ya wana Israeli. Walikuwa viongozi wa kidini. Na watu hawa hawakuwa wana Israeli wote, ama walikuwa watu fulani, walikuwa Walawi ama familia ya Walawi. Na katika familia ya Walawi pale walitengwa waume kutoka familia ya Haruni. So among the Levites, the Levites were set apart to be priests, but not all the Levites, those who came from the family, the men who came from the family of Aaron. Hivyo ni muhimu kujua makuhani walikuwa akina nani, na tutaangazia vitabu viwili katika Agano la Kale ambalo litaangazia zaidi kile ambacho tunataka kusema leo. Tutaangazia Abrahamu na Melkizedeki na kule ambako walikutania na uhusiano uliopo na makuhani. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 14, mstari wa 17 hadi 20, tunapata kisa pale ambapo Abrahamu akitoka vitani anakutana na Melkizedeki. Nephew wake Abrahamu ambaye alikuwa anaitwa Lot alikuwa ameshikwa na Abrahamu kupata Ibrahimu wakati ambapo alipata habari hiyo, alienda na alikusanya waume ambao walikuwa katika boma yake na akaenda katika vita ili aweze kumuokoa Lot. Baada ya Mungu kumpa ushindi, akirejea anakutana na Melkizedeki. Na tunaelezewa mambo kadhaa kuhusu Melkizedeki wakati ambapo anakutana na Ibrahimu. Wakati ambapo wanakutana, kuna mambo mawili ambayo yanafanyika ambayo yanaonyesha ukuu wa Melkizedeki. Jinsi ambavyo tunafahamu, Abrahamu ni mtu mkuu na mtu wa maana sana katika maisha ya Wakristo. Katika Biblia nzima, Abrahamu tunaelezewa kwamba yeye ndiye baba wa imani. He is the father of faith. He is the father of faith. Lakini wakati ambapo wanakutana na Melkizedeki, kuna mambo kadhaa ambayo tunaelezewa kutokana na jinsi ambavyo mambo haya yanafanyika. Jambo la kwanza tunaelezewa ya kwamba Melkizedeki anambariki Abrahamu ama Ibrahimu. Melchizedek blesses Abraham. Na jinsi ambavyo tunajua ama ilikuwa kanuni ya wakati huo ni ya kwamba yule ambaye ni mdogo alibarikiwa na yule ambaye alikuwa mkubwa ama mkuu zaidi. Lakini kwa kuelewa kwetu tunajua ya kwamba Abrahamu ndiye ambaye alikuwa mkuu. Je, kanuni hii yawezekana kwamba yavunjwa? La. Kanuni hii haivunjwi kwa sababu kwa kweli Melkizedeki alikuwa mkuu kuliko Ibrahimu. Hivyo basi anambariki Ibrahimu. Jambo lingine ambalo linafanyika na linatuonyesha ukuu wa Melkizedeki ni hili, ya kwamba kile ambacho Ibrahimu alipata kutokana na vita ile, fungu la 10 ama sehemu 10% yake anaipeana kwa Melkizedeki. Abraham gives a tenth or he gives a tithe to Melchizedek, kuonyesha zaidi ama kudhihirisha zaidi ukuu wa Melkizedeki. Tuachie hapo ama tuweke kikomo, twende katika kitabu cha Numbers 18 kutoka mstari wa 21 hadi 29. Kitabu cha Hesabu. Pale tunaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza na anaweka kanuni ya jinsi makuhani wanapaswa kuwa. Na hebu tusome kwa ufupi tu Numbers chapter 18, Numbers 18, 21 to 29. Kitabu cha Hesabu mlango wa 18 mstari wa 21 hadi 29. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yoyote katika Israeli kuwa urithi wao badala ya huo utumishi wa badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa saa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyetu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Hii ndio sababu ambayo hawatakuwa na urithi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Wacha nisikamilishe hadi mstari wa 29. Lakini kuendelea pale tunaambiwa hivi. Jambo la kwanza ni ya kwamba wana wa Walawi hawakupaswa kupata urithi wowote. Na sababu ya hiyo ni kwa sababu Mungu alitenga ya kwamba sadaka ambayo wana wa Israeli walitoa, wana wa Walawi wanapaswa kupewa sadaka hiyo. Lakini Mungu hawaachii hapo, akiendelea hadi mstari wa 29 anasema hivi: wale Walawi ambao watapokea sehemu ya 10 ama fungu la 10 ya wana wa Israeli, Walawi hao watatoa sehemu bora 10 wawape makuhani, wale ambao ni Walawi lakini wametoka katika familia ya Haruni. So the Israelites were to give a 10% of their proceedings, and then later on the Levites, the general Levites, were to give the 10% of that general, the best out of that 10% to the priests. And the priests were coming from the family of Aaron. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu alikuwa ameitenga. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Na ni kwa nini naangazia kanuni ambayo Mungu aliweka akiangazia fungu la 10? Ni kwa sababu nataka turejee na turejelee kile kisa cha Abrahamu ama Ibrahimu na Melkizedeki. Mungu alikuwa amewatenga wana wa Lawi kuwa viongozi wa kidini. Hivyo basi, na hawakuwa viongozi wa kidini peke yake. Tukiangalia katika Agano la Kale tunaona pia wana wa Lawi walikuwa pia advisors katika serikali ya wakati huo. Hivyo basi, Wana wa Lawi walikuwa pale juu kabisa, walikuwa viongozi ambao wameheshimiwa, walikuwa viongozi wa juu kabisa, ili kwamba Wanaisraeli walikuwa katika kiwango hichi, na ili waweze kumfikia Mungu waliweza kuwapitia Walawi. Walikuwa watu wa maana sana, ndio kwa maana baada ya Wanaisraeli kufanya kazi yao yote, sehemu ama 10% waliwapa wana wa Lawi. Walikuwa watu wa maana sana. Lakini tukirejelea kisa hiki, tunaona kile ambacho Abrahamu anafanya kinaangazia ukuu wa Melkizedeki. Kwa sababu tunaona hivi ya kwamba Abrahamu ndiye ambaye alikuwa baba wetu wa imani. He was the father of faith. Na zaidi ya yeye kuwa baba wa imani, kuna wazaliwa wake. Tunaona ya kwamba mwana wa Abrahamu alikuwa Isaka. Mwana ama wana wa Isaka tunapata Yakobo na Esau. Na baadhi ya wazaliwa wa Yakobo ndipo ambapo tunapata Walawi. From the descendants of Jacob is where we get the Levites. Hivyo basi tunaona ya kwamba Walawi walitokana na Abrahamu. Na kile ambacho Abrahamu anafanya, anamfanyia Melkizedeki, kina umuhimu mkuu. Kwa sababu wakati ambapo Abrahamu anatoa ile zaka ama anatoa ile 10%, tukiangalia katika Waibrania 7 na mstari wa 10 tunaelezewa hivi: kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Mstari wa 9 labda itafafanulia zaidi. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Tunaelezewa hivi ya kwamba sehemu ya 10 ambayo Ibrahimu alitoa kumpa Melkizedeki, wale Walawi ambao baadaye wanakuja kupokea sehemu hiyo ni kama Ibrahimu ametoa kwa niaba yao. Abraham gave the 10% on behalf of the Levites. Watu hawa ambao walikuwa maana sana katika nchi ya Israeli, tunaelezea kwamba vitu vyote hivyo kwa njia ambayo Ibrahimu alimpa Melkizedeki 10% amewawakilisha watu hawa wote. Kumaanisha the best that the Levites received, Abraham was giving it to Melchizedek. Abraham being the father of them all. And that is how important Melchizedek was. Ya kwamba heshima yote ambayo Walawi walipokea, Abrahamu anaichukua yote na anampa Melkizedeki. Na ni kwa nini ninaangazia mambo haya yote? Kwa sababu tukiangalia katika kitabu ama waraka kwa Waebrania, Melkizedeki anapewa ama analinganishwa na Kristo, ama Kristo analinganishwa ama anapewa hadhi ya Melkizedeki. Tuangalie mlango wa 7 na mstari wa 2 na mstari wa 3, tunapewa sifa kadhaa ya Melkizedeki, sifa ambazo tunafahamu zilikuwa za Kristo. Mstari wa 2 tunaelezewa ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Tukianzia tu hiyo sehemu ya mwisho, mwana wa Mungu huyo adumu kuhani milele. Mara kadha ama tunaona sentensi hii ikitumika ama maneno haya yakitumika kuelezea Kristo mwana wa Mungu, akizungumzia ama ikisemekana ya kwamba yeye ni mfalme wa haki, King of righteousness, King, yes, the King of righteousness. Katika kitabu cha waraka kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na 30, 1 Corinthians chapter 1 verse 30, we are told that Christ has become to us righteousness. Ya kwamba Kristo amekuwa kwetu haki. Kwa wale ambao wameokoka, Kristo amekuwa kwetu haki. Ya kwamba sisi tunapitia haki, tunapata haki kupitia Kristo. We do not work out our righteousness. Christ places or gives us his righteousness because we believe in him.
Melkizedeki anapewa sifa hizo. Mfalme wa Salemu. Salemu lilikuwa jina fupi likiashiria Jerusalemu. Na Salemu pia ukiangalia katika lugha ya Waibrania linahusiana na amani, shalom, jinsi ambavyo labda wengine wetu tumeifahamu. So therefore Melchizedek is the king of righteousness, he is the king of peace, jinsi ambavyo tunamfahamu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Isaia mlango wa 9 na mstari wa 6, tunaelezewa kwamba Christ is the Prince of Peace. Hivyo basi mambo haya yote yanalinganisha ama yanasawazisha Melkizedeki na Kristo. Jambo lingine ambalo linaonyesha ukuu wa Kristo zaidi ya makuhani wale wengine, the superiority of Christ over the Old Testament priest, ni ya kwamba Walawi hawakuishi milele. Wao walikufa na Walawi wengine wakakuja wakachukua nafasi za makuhani. Lakini tukiangalia Kristo ambaye ni kuhani mkuu, ambaye ni kuhani ambaye anaishi na kudumu milele, Kristo alikufa msalabani, lakini haikuishia hapo. Baada ya kifo cha Kristo, yeye alifufuka. Christ died and he is resurrected, na yeye yuko nasi hata sasa. Christ is with us today. Waibrania 13 na mstari wa 5 tunaelezewa jambo hilo. Hebrews chapter 13 verse 5. Tunaelezewa hivi ya kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sita kupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Ya kwamba Kristo atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Jinsi ambavyo katika kitabu cha Mathayo wakati ambapo wanawatuma wanafunzi wake na pia anatutuma sisi ambao tunamwamini, anatuambia kwamba nitakuwa nanyi katika vitu hivyo vyote ambavyo mtavifanya, mkieneza Injili, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mungu Baba, Mungu Mwana na mambo hayo yote, mimi nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. I will be with you till the end of the age. Kuonyesha ya kwamba Kristo ni kuhani mkuu na yeye yu hai. Baada ya kifo chake alifufuka na yuazidi kuwa hai hata sasa. Na swali ambalo tunajiuliza ni je, tunafaidikaje na ukuu wa Kristo zaidi ya makuhani wale wengine? How important is it for Christ being superior? How important is it for Christ being sufficient? How important is it for Christ being enough? Kuna umuhimu gani? Umuhimu wa kwanza ni huu ya kwamba we don't have to give other sacrifices. Kafara ambayo Kristo alitoa ama alijitoa mwenyewe, dhabihu ambayo Kristo alitoa ilikuwa kamili. The sacrifice that Christ gave when he died on the cross was enough. Christ was a complete sacrifice. Makuhani hao wengine hawakuwa kamili. Ni kwa nini? Kwa sababu kila mwaka walitenga siku ambayo watatoa kafara ama dhabihu kwa sababu ya makosa yao na makosa ya wana wa Israeli. Ikiwa walitenga mwezi wa Aprili, basi ingebidi mwaka huu wa Aprili watenge dhabihu, mwaka ujao mwezi huu watenge dhabihu, na wangefanya hivyo ama walifanya hivyo hadi wakati ambapo Kristo alirejea. Walitoa dhabihu hizo ili waweze kupata msamaha wa dhambi zao. Lakini wakati ambapo Kristo alikuja na kufa msalabani, Kristo alikufa msalabani mara moja na akakamilisha kafara zote, dhabihu zote ambazo sisi ama wale ambao walitutangulia walikuwa wanatoa. So the ultimate sacrifice was the ultimate sacrifice. He was offered as a sacrifice and died once for our sins. Hivyo basi sisi tulipata msamaha wa dhambi kupitia kifo cha Kristo ambacho kilikuwa kamilifu. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu Wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, asiyetengwa na wakosaji, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbinguni, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kuanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. What Christ did on the cross was sufficient for the forgiveness of our sins. Ya kwamba wakati ambapo pale msalabani Kristo alimwaga damu yake, sisi hatuna jukumu. Mungu hatarajii ya kwamba sisi tena tutamwaga damu ili tuweze kupata msamaha wa dhambi zetu. Kile ambacho Kristo alifanya msalabani kilitosha. Na nani ambaye ananufaika na jambo hilo ama na kifo cha Kristo? Ni sisi wa Kristo. There is no more to be done for the forgiveness of our sins. No bloods need to be shed over and over again for the forgiveness of our sins. Ukuu wa Kristo, ukamilifu wa Kristo, mara moja kifo chake kilitosha. Kifo chake mara moja kilitufanya sisi tuwe wakamilifu katika yeye kutusamehe dhambi zetu. Hivyo basi tusifanye jambo lingine lolote, tusitie bidii katika jambo lingine lolote ili Kristo atusamehe ama tuweze kusamehewa dhambi zetu. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili ama manufaa ambayo tunayoyapata kutokana na Kristo kuwa mkamilifu katika yeye kuwa kuhani, katika yeye kufa, katika kufa msalabani, ni ya kwamba tunapata ujasiri wakati ambapo tunamwendea Mungu. Tunapata ujasiri wakati ambapo tunamsogea Mungu. We have confidence in approaching God. Wakati huo mwingine, hata wale ambao ikiwa umesoma kitabu cha Hesabu, Mungu anawaelezea wale Walawi ya kwamba nyinyi ndio ambao mtafanya kazi hiyo. Wale Wanaisraeli wasikaribie, kwa sababu wakikaribia ni wao ambao watakufa ama ni wao ambao watapata adhabu. Na ikiwa unaelekea pahali na kuna adhabu ambayo inakungoja, basi hautakuwa na ujasiri. Hivyo basi anawatenga Walawi kuwa makuhani, na hivi sasa anamtenga kuhani mkuu ambaye ni Kristo. Naye kuhani huyo anatupa ujasiri wa kumkaribia na kumsogea Mungu. When he died on the cross, Jesus tore the curtain. Ikiwa unakumbuka kisa wakati ambapo Kristo alikuwa anakufa pale msalabani, kuna mambo kadhaa ambayo yalikuwa yakifanyika. Upepo mkuu unapita na kulikuwa na pazia pale hekaluni. Pazia hilo lilikuwa linawatenga ama lilikuwa linazuia sehemu ambayo wana wa Israeli wangefika na pale ambapo makuhani walikubaliwa kufika. Kristo akifa msalabani, pazia hilo linapasuka mara mbili. Na ishara ya pazia hilo kupasuka ni hili, ya kwamba wana wa Israeli ama wale ambao wanamwamini Kristo sasa wako na njia hakika pasipo na kizuizi chochote kuweza kumfikia Mungu. They get and gain direct access to God. We no longer need any other priest to get to God. We no longer need any other intermediary to get to God. Lakini Kristo anatupa njia isiyo na kizuizi chochote. Tukirudi nyuma mlango wa 6 wa Waibrania, pale ambapo inamalizia Waibrania 6 na mstari wa 29 na mstari wa 20. Tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hivyo basi kifo cha Kristo msalabani na mambo yote ambayo aliyasababisha baada ya kifo chake, yeye kwa ukamilifu wake anatupa ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya Mungu wetu bila kizuizi chochote. Ya kwamba sio umri wetu, sio nafasi zetu za kikazi hapa kanisani ama kwingine kote, sio umri wala kuwa mwanaume ama kuwa mwanamke, hakuna chochote ambacho sisi kinatuzuia. Kuwa Mwafrika ama kuwa mzungu, Kristo alipasua pazia na akatupa nafasi na ujasiri wa kwenda kwa Kristo.
Tuende mbele mlango wa 10 na mstari wa 29, Hebrews chapter 10 verse 19 and verse 20. Kuna ujasiri ambao Kristo anatuongezea zaidi na zaidi. Hebrews chapter 10 verse 19 and verse 20. Tunaelezewa hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake Yesu, ya kwamba damu ambayo Kristo alimwaga pale msalabani inatupa sisi ujasiri. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, ambayo haikuwepo pale awali, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. The death of Christ and the pouring and the shedding of his blood gives us confidence to approach God, because that is the same reason why Christ died on the cross, so that we may have access to God. Therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain that is his body. Tukiendelea na mstari wa 22, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Tukaribie wenye moyo wa kweli. Ya kwamba baada ya kupata ujasiri huu, Mungu anatusihi ya kwamba tumkaribie yeye tukiwa na moyo wa kweli, with a sincere heart, kwa utimilifu na imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Let us draw near to God with a sincere heart and with full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilt conscience and having our body washed with pure water. Mioyo, tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya, guilt, a heart with guilt. Nilikuwa naeleza katika ibada ya kwanza ya kwamba ikiwa unaenda kuzungumza na mtu na dhamiri yako inakusumbua ama dhamiri yako sio safi jinsi ambavyo tunaelezewa hapa, basi hauna ujasiri. Wakati ambapo mtoto amefanya makosa pale nyumbani, mzazi akiingia, hata ikiwa hatatoroka, akibaki pale hatakuwa na ujasiri. Lakini Mungu anatuambia hivi kwa sababu Kristo alikufa msalabani, ya kwamba dhambi yake inasafisha dhamiri zetu, inatupa ujasiri ili kwamba ya kwamba wakati ambapo tunamwendea yeye, wakati ambapo tunamsogea yeye, sisi tuwe na ujasiri, kwa sababu anatuambia hivi, mimi nimekusamehe. Damu ambayo Kristo alimwaga msalabani ilikuwa kwa sababu ya msamaha wa dhambi zako. Mtoto yule ikiwa kabla baba afike nyumbani na baba ajue ama baba afahamu makosa ambayo mtoto yule amefanya, naye atume ujumbe kwa mtoto yule amwambia kwamba mimi sina shida na kosa lako, nimekusamehe ama nimekusamehe makosa yako. Wakati ambapo baba ataingia katika nyumba ile, mtoto huyo hatakuwa na wasiwasi, hatakuwa na uoga, hatakuwa ameingiwa na kiwewe ama kuingiwa na maji jinsi ambavyo tunasema. That child will be confident. Confident because ama kwa sababu anajua hana jambo lolote, hakuna jambo lolote ambalo linamzuia ama ni kizuizi kati yake na baba yake. Lakini ikiwa dhamiri zetu sio safi, ndio tutakuwa wa kujificha, ndio tutakuwa wa kuogopa, ndio tutakuwa wa kutoroka wakati ambapo Mungu anataka kuzungumza nasi, wakati ambapo Mungu anataka kujadiliana nasi ama kutupa sisi jukumu lolote lile. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wa ukuhani wa Kristo, ya kwamba yeye kufa msalabani inatupa sisi ujasiri, ya kwamba ukamilifu wa Kristo na ukuu wake inaondoa wasiwasi katika maisha yetu, ya kwamba shetani sasa hana nafasi ya kutukumbusha kuhusu maisha yetu jinsi ambavyo yalivyokuwa pale awali. Na ikiwa hata sisi tutajipata katika dhambi kwa sababu miili yetu ni dhaifu, Mungu anatuambia bado mimi nimesha wasamehe. I have already forgiven you. Walk in repentance. Tembeeni katika kutubu. Walk in repentance. Therefore, superiority of Christ gives us boldness and confidence to approach our God.
Jambo la tatu na la mwisho, we have confidence in God. Mambo haya ni kama yanafanana ama ni sawia, lakini ni tofauti kwa njia hii. Kile ambacho tumesema awali ni ya kwamba Mungu anatupa ujasiri wa kwenda kwake, wa kumsogea. Lakini pia katika ukuu na ukamilifu wa Kristo tunapata ama tunaweza kumwamini Mungu. We get to trust God, we get to have confidence in God because of what he has done to us. Tunaweza kumwamini Mungu, we get confidence in him. Na ni kwa nini tunapata kumwamini? Why do we get confidence in God? Ya kwanza ni kwa matendo ambayo Mungu amefanya kupitia mwanawe Yesu Kristo. Ya kwamba ametuonyesha upendo kwa kutupa mwana wake wa pekee kufa msalabani, na kupitia hiyo tunapata kumwamini yeye. Na hata kabla ya Kristo kufa msalabani, Kristo alikuja duniani kupitia Mariamu, Bikira Mariamu. Na wakati ambapo alizaliwa, Kristo alizaliwa akiwa mwanadamu. Christ came and was born by, he had a virgin birth by Mary, and he was fully human and also fully God. Na sababu ya Mungu kumleta Kristo akiwa mwanadamu kupitia Bikira Mariamu ni ili Kristo apitie yale ambayo sisi tunayoyapitia. Ili kwamba tukimuona Kristo tunaona mtu ambaye amepitia kile ambacho sisi tumepitia. Mtu ambaye anakupa mawaidha na anakupa mawaidha ambayo unahitaji na anakupa mawaidha kwa sababu yeye alipitia jambo hilo. Sisi tunapata ujasiri, tunapata kumwamini yeye. We get to trust in the person who has gone through what he is sharing with us. We get confidence. Tunapata kuamini wale watu ambao wanatuelewa sisi kwa sababu wako katika nafasi yetu ama wamekuwa katika nafasi yetu. Mfano ambao nilikuwa napeana hapo awali katika ibada ya kwanza ni kwamba wakati ambapo sisi tunaenda katika ofisi za serikali, tunajua huwa inakuwa na mambo mengi. Kuna maofisi mengi ya kwenda, kuna muda mrefu ambao tunautumia pale kwa sababu ya mambo tofauti. Na tukienda katika ofisi hizo kuna mambo mawili ambayo huwa inatusaidia. Jambo la kwanza, ikiwa wewe unataka kutoa hongo, basi mambo yako yatapelekwa mbio. Lakini ikiwa hautaki kutoa hongo, basi utatafuta yule mtu ambaye labda ametoka sehemu moja na wewe kule nyumbani. Ikiwa wewe ni mwendwa ama wewe ni mtu kutoka Ukambani, ukipata mtu katika ofisi ile ambaye ametoka nyumbani kwenu Kathonzweni pale Machakos, na mzungumze pamoja na asikia kwamba yeye anafahamu wazazi, unafahamu wazazi wake na unafahamu wazazi wake. Pahali ambapo mnaenda dukani ni duka moja, mahali ambapo mnachota maji mnachota pahali pamoja. Mkifahamiana hivyo, mtu huyo katika moyo wake anakuwa mwepesi wa kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu mnafahamiana, mmetoka sehemu moja. Basi kuna ule urafiki, kuna kule kufahamiana. Kristo, ikiwa wewe umetoka Machakos, pia Kristo ametoka Machakos. Ikiwa wewe umetoka Murang'a, basi Kristo naye pia ametoka Murang'a. Ikiwa sisi tumetoka katika hali ya udhaifu, hali ya kupitia majaribu, naye pia Kristo amepitia mambo hayo. Je, shetani amekuingiza katika majaribu kukupa kile ambacho wewe unatamani ili uweze kumwabudu? Kukuongezea cheo kazini ili uweze kumwabudu, ama kwa kupitia njia zingine ambazo hazipaswi ili uweze kumwabudu shetani? Kristo alipitia mambo hayo yote. Anaelewa unyonge wetu, anaelewa udhaifu wetu. Baada ya siku 40 Kristo alikuwa amefunga, na akishatoka anakutana na shetani, na jambo la kwanza la kumjaribu anamwambia, ikiwa kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha jiwe hili liwe mkate. Mambo hayo mawili yalikuwa ya ukweli.
Ya kwamba ya kwanza, Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Na la pili, Kristo alikuwa na uwezo wa kubadilisha jiwe lile liwe nini? Mkate. Miujiza mingi ambayo Kristo alifanya. Lakini Kristo anamwambia shetani, la, wacha nikuelezee, sio kwa mkate hiyo peke yake ambayo tutaishi. Mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali anaishi kutoka maneno yote ambayo Mungu atanena kwa mdomo wake. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kristo akifanya mambo hayo, tukiona unyonge wake, anatuonyesha jinsi ya kutoka katika unyonge wetu. Na ni jinsi gani ambayo tutatoka katika unyonge wetu? Tutatoka katika unyonge wetu kupitia neno la Mungu, kutegemea neno la Mungu. Wana wa Israeli wakishinda, wakizusha juu ya njaa, Kristo anatuma, Mungu anatuma mikate. Wakizusha tena ya kwamba wamechoka na mikate, wanataka nyama, Mungu anatuma upepo ambao unatuma ndege ambao Wanaisraeli wanatumia kama chakula yao, nyama ambayo walikuwa wanaitamani. That is how powerful God is, that what he proclaims, that if he proclaims we will live, we shall live. Akimjaribu Kristo kwa tamaa zake zingine, tamaa ya mali ya duniani, kana kwamba, lakini sijui kama shetani alikuwa hana uwezo wa kiakili. Nimekosa maneno ya kuyasema, kwa sababu hakufahamu ya kwamba kabla misingi ya dunia iwepo, Kristo alifanya nini? Alikuwepo. Ni kama nikutane na mtu pale town conman, aniambie ukinifanyia hivi nitakupa shamba hii, na ajui hiyo shamba ni ya baba yangu, ya kwamba mimi najua shamba hiyo ni ya nani. Na majaribu mengine mengi, na Kristo katika unyonge huo, sisi pia tunajipata katika unyonge huo, lakini Kristo anatuonyesha hivi: tusitegemee nguvu zetu, tusiegemee tamaa zetu, bali tuegemee ama tufanye nini? Tutegemee neno la Mungu. Huyo ndiye kuhani ambaye Kristo, ambaye Mungu ametupa. God has given that Christ who understands what we go through, who understands because he went through it. He is giving that person as our high priest. Kwamba anatupa mtu huyo kwa sababu anajua, anaelewa, anatuelewa sisi. Hivyo basi tukienda kwake, tunaenda kwa mtu ambaye anatuelewa na hatuna wasiwasi, hatuna uoga, hatuna aibu. Ushawahi enda kujaribu kumwambia mtu shida fulani, lakini uko na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna aibu katika shida ile yako. Lakini Kristo ndiye ambaye anajua shida zetu, amezipitia shida zetu. This means that he is always interceding for us, always interceding for us. Therefore, we should in that confidence and boldness approach him when faced with fears, uncertainties and uncertainties in our lives. And those always come very often. Tumwendee yeye kwa sababu anaelewa. Tumtegemee yeye kwa sababu anaelewa. Tumwamini yeye kwa sababu anaelewa. Christ understands us and is always there for us. He was tempted like we were tempted. He went through suffering, just like some of us have gone through or we will go through. Tusiwe na uoga wakati ambapo tunaleta mahitaji yetu mbele ya Kristo. Tusiwe na uoga wakati ambapo tunaleta mahitaji yetu mbele ya Mungu. Hapo awali katika waraka wa Ibrania mlango wa 4 tunakumbushwa jambo ambalo ni muhimu sana. Waraka kwa Ibrania mlango wa 4 mstari wa 15 na mstari wa 16. Hebrews chapter 4 verse 15 and verse 16. Tukimalizia, tunaelezewa hivi ya kwamba tuanze mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Hivyo basi, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. We always find ourselves in so much need. And so God is asking us to be bold, to approach him with boldness, so that in his grace he may attend to our needs. Turejelee mstari wa 10, mlango wa 13 na mstari wa 20, mlango wa 13 na mstari wa 5 na mstari wa 6. Hebrews chapter 13 verse 5 and verse 6. Kuanzia mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 tunazungumziwa kuhusu mahitaji tofauti ya maisha yetu. Mlango wa 5 unatukamilishia ni jinsi gani ama ni mawazo yapi tunapaswa kuwa nayo kulingana na mahitaji yetu. Msiwe na tabia, mlango wa 5 mstari wa 5, samahani, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Muwe radhi, mtosheke na vitu mlivyo navyo. Mbona tuwe radhi ama mbona tutosheke? Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata tuwadhubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitendea nini? Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you nor forsake you. So we say with confidence, the Lord is my helper, the Lord is my shepherd. I will not be afraid. What can mere mortal man, what can mere mortals do to me? Mwanadamu atanifanyia nini? Kristo ni mkamilifu. Ikiwa kwa mambo ambayo tumesema haujaona ukamilifu wa Kristo, ombi langu ni ya kwamba Mungu akufunulie macho yako na ya mioyo yako ili uweze kuona ukamilifu wa Kristo. Ya kwamba katika ukamilifu wa Kristo hatuhitaji kutoa dhabihu nyingine yoyote, hatuhitaji kutoa kafara nyingine yoyote, hatuhitaji kumwaga damu tena kwa sababu ya ukamilifu wa kifo cha Kristo. Ya kwamba katika ukamilifu wa Kristo yeye ametupa ujasiri wa kumsongea yeye, wa kumwendea yeye. Na mwishowe yeye ametupa sababu ya kumwamini. Ya kwamba we have confidence in God because of who he is, what he has done and what Christ has gone through. Ikiwa mambo haya bado hauyafahamu ama hayajakuguza, ombi langu ni ya kwamba Mungu akuzungumzie. Tuombe. Bwana Mungu, ni asanti. Asanti kwa upendo wako mkuu ulio juu yetu. Upendo mkuu kiasi kwamba ukampa mwana wako wa kipekee aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili wote wanaomwamini wasipotee bali wapate uzima wa milele. Mwana huyo ndiye ambaye ulimweka kuwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu, kuhani mkamilifu zaidi ya wale wa Agano la Kale. Kuhani ambaye yupo nasi na atakuwa nasi daima na milele. Atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Kuhani ambaye hatatuacha na hatatukubalia tupungukiwe. Kuhani ambaye hatatukubalia tuwe na uoga kwa sababu ya wanadamu wengine. Mungu Baba, tunakushukuru kwa wale ambao wamempokea kuhani huyu. Na nakushukuru zaidi kwa sababu wewe bado unazidi kuwavutia wale ambao hawajampokea kuhani huyu. Katika mioyo yetu tuwe wa kukushukuru wewe, kwa sababu miongoni mwa wanadamu wenzetu Baba, sisi hatupendani kwa kiasi hicho, kana kwamba tutajaliana kiasi ambacho wewe umetujali, ya kwamba tutakuwa wakamilifu jinsi ambavyo kuhani mkuu wetu Kristo yu mkamilifu, ya kwamba katika mahitaji yetu yote Baba tusimsahau Kristo, kwa sababu yeye ni hitaji tosha. Yeye anakamilisha mahitaji yetu yaliyo maishani mwetu. Asanti Baba kwa neno la leo. Naomba ya kwamba kwa jinsi ambavyo tumeisikia liwe mbegu katika maisha yetu na mioyo yetu, na iweze kutoa Na kufaulu katika kutoa tunda na kufaulu katika maisha yetu. Asante kwa ibada hii, na hata tunapokamilisha Baba, naomba ya kwamba yote ambayo tutayafanya na tumeyafanya yatakuwa ya kutukuza. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante. Asante mchungaji kwa sababu ya neno limetujenga. Naamini ya kwamba tumebarikiwa sisi zote. Ni vizuri tumtegemee Kristo kwa sababu yeye ndiye mambo yote, na tusione kama tunafanya kazi ya bure. Mwisho wake kuna malipo tukimtegemea Mwenyezi Mungu, na tutabarikiwa kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Nao imefika wakati mwingine wa kutoa sadaka zetu, na paybill yetu bado iko, ni ile ambayo tunatumia. Pia unaweza toa kupitia paybill pia namba, ningeomba tu niwekewe pale. Unaweza toa kwa sadaka zetu pia, na pia unaweza toa fungu la 10. Paybill yetu namba ni 331292. Unaweza toa sadaka yako na pia unaweza toa fungu la 10 kupitia hiyo paybill. Matangazo mengine ni ya kwamba maombi yako katika siku ya Friday kuanzia saa 11:30. Unaweza kutazama sisi kupitia YouTube ama Facebook. Na ibada zetu ni kila Jumapili. Tunapatikana kuanzia saa 4 first service, na ibada ya pili bado ndio hii ambayo tunaelekea kuimaliza. Kwa hivyo umekaribishwa katika ibada zetu zote kuanzia Friday na Jumapili kila Sunday. Kwa hivyo karibuni sana. So tutaomba kwa sababu ya sadaka ndiposa tukaweze kukamilisha ibada yetu, na baada ya kukamilisha ningealika Reverend wetu akuje atufungie ibada yetu. Kwa hivyo tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu Baba kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Umekuwa pamoja nasi tulipoingia katika nyumba yako kuanzia asubuhi. Ibada ya kwanza umekuwa pamoja nasi, na hata ibada ya pili umekuwa pamoja nasi, tumekuona ukiwa pamoja nasi. Tumebarikiwa na neno la siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu tunahimizwa ya kwamba tukutegemee wakati huu ambao mama tunayowapitia mambo tunaona ya kwamba ni magumu, lakini wote ambao mama wanaokutazamia kwa hakika wanakuwa washindi. Kwa hivyo basi tunaweka mahitaji yetu na shukurani zetu mbele zako, tukiamini ya kwamba utatuongoza katika kila hali. Tunakushukuru Mungu wetu Baba, tuko na shukurani nyingi ndani ya mioyoni mwetu Baba, kila mmoja wetu, kwa sababu ya ulinzi wako. Umetulinda tunapotoka, tunaporudi, na tunasema ni asante. Wakati Baba tuko mbele zako tukiwa na shukurani nyingi ndani ya mioyoni mwetu kwa watazamaji wetu ambao Baba wanaotutazama kwa njia tofauti, Tunakushukuru Baba kwa ajili yao mahali walipo. Imefika wakati wa kutoa sadaka zetu. Mungu wetu Baba, kwa yote ambayo Baba umetubarikia nayo, tunakushukuru kupitia kazi ya mikono yetu, tunasema ni asanti. Tunakumbuka pia wengine hawana kazi, tuomba Mungu Baba wape, na diposa Mungu Baba siku inayokuja wakapate cha kukutolea. Tunakushukuru kwa yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu Mama nimeomba, amen.
Amen. Tunapomtolea Bwana, tutaimba wimbo unaosema mtetezi wangu yu hai. Acheza tu kidogo. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi hey, wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa milima anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji ya uzima, mtetezi wangu yu hai. Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai, mtetezi wangu yu hai. Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Kwa kweli mtetezi wetu yu hai. Asanti kwa neno, tell him even what is ailing us. Na ninajua Mungu wetu atatubariki. Basi tuendelee kubarikiwa pamoja, washiriki wetu, watazamaji wetu, tuendelee kubarikiwa pamoja katika neno. Na kwa kweli tumerejea katika kitabu chetu cha Waibrania, na kwa hivyo kuendelea mbele tutakuwa tuki Pata ujumbe kutoka kwenye kitabu hicho, na tunaamini ya kwamba tutaendelea kubarikiwa pamoja. Pia ni vizuri mkumbuke ya kwamba Jumapili ijayo ni Jumapili yetu ya AICMD, ambaye tunakumbuka wamishonari wetu walio hapa nchini, walio katika nchi za nje, na kuweza kushirikiana pamoja nao ili kuwawezesha kuendelea katika hali ya kueneza neno la Bwana. Kwa hivyo siku hiyo tujitayarishe, matoleo yetu tujue tunayatoa ili injili ikaweza kuendelea, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa wote. Kwa hivyo mbarikiwe, mwe na Jumapili yenye baraka za Bwana, na tuendelee kutafakari neno tulilolisikia ili likaendelee kuwa msaada katika maisha yetu. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Tuombeni. Baba wetu wa mbinguni, twaja mbele zako, twasema ni asanti kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asanti kwa ibada yetu ya pili. Asanti kwa neno lako. Mungu wetu, tuna sababu zote za kukushukuru, tuna sababu zote za kuja kwako kwa ujasiri kama neno lako lilivyotukumbusha ya kwamba Baba wetu Yesu Kristo, wewe kuhani wetu mkuu, ambaye Baba wa rehema ulitushindania na umeketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ukituombea. Tuomba Baba wetu ukaendelee kuwa nasi hata wakati kama huu, nyakati zilizo ngumu, nyakati ambazo zina mambo mengi, mambo yasiyopendeza, mambo yaliyo na ungumu mwingi, mambo ambayo yanahitaji Baba wa rehema maombi, mambo yanayohitaji Baba wa rehema neno lako kuweza kuleta mabadiliko. Ni asanti kwa neno ya siku ya leo. Tusaidie Mungu wetu kuendelea kukutazama wewe, kuendelea kukugojea wewe ambaye Baba wa rehema ulitushindania na ukatupa uwezo huo wa kuja kwako bila Baba wa rehema pingamizi yoyote, bali ukatuwezesha ya kwamba Baba wa mbinguni sasa tuweza kuja kwako na kukuita Baba yetu, ni kwa sababu ya kazi Yesu aliyoitenda pale msalabani. Ni asante Mungu wetu, tuomba kwa washiriki wetu mahali popote walipo, tuwakumbuka wale wameajiriwa. Mungu wa rehema, tuwaombea kibali katika mahali pao pa kazi, ukawa pamoja nao, ukaendelee kuwasimamia, ukaendelee kuwashindania. Mungu wetu, tuomba fefa yako ikatembee pamoja nao. Pia tuomba kwa wale ambaye ni wenye biashara, biashara zote tunazibarikisha katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, kumbuka kazi ya mikono ya watu wako, wabariki Mungu wetu, endelea kuwaongoza kama upendavyo. Pia tuomba kwa wale ambaye ni wakulima, wafugaji, Baba wa mbinguni, tuwakabidhi mikononi mwako, bariki kazi za mikono yao. Endelea Baba wa rehema kuwaneemisha, endelea kuwainua. Mungu wetu, twakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye. Asanti kwa mvua ambaye tuendelea Baba wa rehema kuipokea. Baba wa mbinguni, tuna sababu zote za kukushukuru na kuendelea kukuinua. Tuomba kwa watoto wetu. Asanti Baba wa rehema kwa vile umewalinda vyema. Mungu wetu, umekuwa pamoja nao, umewapa kibali chako Mungu wetu. Tunaombea ukaendelee kuwa nao na ukawalinde na mabaya yote. Ni asanti Mungu wetu. Pia tuomba kwa wale hawana kazi, wakumbuke Mungu wetu, wafungulie nafasi za kazi ili Baba wa rehema wakaweza kupata ujira wao wa kila siku, watembelee kwa njia ya kipekee. Asanti kwa kanisa letu. Baba wa rehema, endelea kuwa nasi, viongozi wote tunawaombea, hata wakati wanapoendelea kutupa mwelekeo wa kanisa hili letu. Mungu wetu, endelea kuwalinda, endelea kuwa nao, endelea kuwapa nguvu siku kwa siku. Baba wa mbinguni, tuondokapo tuomba Mungu wetu utaendelea kuwa nasi kama kadri ya mapenzi yako yalivyo, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Kwa hivyo Bwana wabariki, Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi.
Na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila nafsi yangu Yangu ikuhimidi kila saa.